Huwezi kuwa na ndoa nzuri mwanaume kama hujakubali kuwa mjinga kwa mke wako. Mama mawili, ukitaka uwe upate ndoa nzuri na mke wako mwe na amani, uwe mjinga lakini mwenye hela. Mjinga lakini mwenye hela. Mjinga mcha Mungu. Lakini mjinga kwa mke wako tu, kwa wengine wote uwe na akili timamu. Lakini kwa mke wako baadhi ya maeneo uwe mjinga. Tungekaa kwenye debate hivi ningewashinda. Nilikuwa makini sana mimi kusikiza mtu ananihadisia usiku ujinga, na hata mifano akanipa. Nikaanza kuwastadi watu ambao na wake zao wanatembea kama kumbikumbi. Siku nyingi naonaga wale watu wachungaji wenzangu, ndugu zangu wote ambao na wake zao kwa Bennett. Sasa mbona kama mjinga mjinga hivi? Mbona mjinga mjinga? Tayari mwacha kiti mke wake. Mke wake amwite, hebu ane mjo, anaenda kweli. Huyu jamaa vipi? Mimi sio kwanza. Jamaa vipi? Wewe angalia watu wote ambao ndoa zao ziko vizuri, muangalie yule wanaume. Utaona kama anakaa upungufu fulani hivi kwa akili. Mke wake akisema anamwangalia kimya, mbona anatia tu kichwa. Mimi Mwantembe siwezi. Sasa naambiwa ndio maana wale ndoa ziko salama. Wakienda kupima chanjo mahali, utaona mume wake mke wake anatia huruma, naye anatia huruma jamaa. Huyu vipi? Hata anachona mke anatia huruma nini? Imesaidia wenzetu hawa kuwa na ndoa imara. Ukitaka uwe na ndoa imara kama wewe umeoa, kubali kwa, lakini una hela, mjinga tu una hela. Mjinga kile mchapakazi, mjinga mwadilifu, mjinga mcha Mungu. Utakuwa na ndoa nzuri sana. Kwa sababu kwa nini unasumbuka? Watu wote wanaamini, watu wote ambao wana uwezo wa kuishi na wake zao vizuri huwa wanakuwa na nyota nzuri, wanakuwa na kibali. Kipimo, hujanielewa. Mtu yoyote ambaye kwa mke wake anamfurahisha mke wake huwa anawakawaka hivi. Fuatilia. Wewe fuatilia tu. Mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kufurahisha moyo wa mke wake lazima atakuwa anang'aa. Ila awe mchapakazi mwenye hela, mjinga mwenye hela. Halo.